Wizara ya Michezo imedokeza kwamba migogoro katika usimamizi wa michezo katika mashirika ya kandanda, raga pamoja na riadha nchini huenda yakafikia kikomo kuanzia wiki ijayo. Waziri wa Michezo Hassan Wario alisema leo kuwa amepanga mikutano na wakuu wa mashirika hayo kwa minajili ya kutafuta suluhu ya kudumu. Robinson Okenye anatuarifu zaidi.
Shirika la raga nchini limejiunga na mashirikisho ya kandanda na riadha katika ulingo wa migogoro, hali inayoendelea kuathiri pakubwa viwango vya michezo nchini.
We really have, first of all, to bring people together so that they can agree on KPL, between KPL and FKF. They can agree on the starting of the league. We're doing that on Monday at noon.
Malumbano katika shirikisho la raga nchini vilevile hayajaachwa nje. Baada ya kuteuliwa kwa wakurugenzi wapya mapema wiki hii katika kikao maalum ambapo kundi linaloongozwa na Gabriel Ouko lilitimuliwa, macho yanaangazia Wizara ya Michezo kuona suluhu itakayotolewa.
For rugby, we had series of meetings, and including the meeting we had yesterday morning with the leaders of the sponsors, and we have very clear path for rugby.
Waziri alizungumza katika uzinduzi wa udhamini wa mashindano ya kandanda ya Super 8 uliopigwa jeki kwa kupokea shilingi milioni 14 kutoka kwa kampuni ya bahati nasibu ya SportPesa kwa ajili ya kukuza talanta. Mashindano hayo sasa yatajulikana kama SportPesa Super 8. Robinson Okenye, KTN Michezo.